Ulimjaribu bwana Amani Simba mara moja, almanusura wananchi wainuke.
Ndio hivyo. Nafasi nimeipata ile, nimejaribu kupambana kama timu lakini haijawa game. Kwa hiyo wenzetu tumepata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tunajipanga kwa mechi ijayo. Nafikiria mambo yanaenda taratibu na ndio mwanzo. Kwa hiyo washabiki tunapata kujifunza kwa sababu ni timu ya veterani. Kwa hiyo kidogo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko kinani vizuri kwa sababu ya mazoezi na nini, muda mdogo. Kwa hiyo tutajipanga mechi ijayo ili tupate mafanikio.
Wapi, lakini Simba leo walikuwa wamewazidi na wewe ulikuwa benchi, hata ulivyoingia uliona hapa lazima nikapafanyie kazi ili kuiokoa timu yako.
Mimi nimeingia kwa majukumu na majukumu niliyopewa na mwalimu nimeenda kuwatekeleza, lakini mwisho wa siku mchezo ukawa ndo ulishapangwa kwa 1-0. Lakini nafikiri walioanza wameanza vizuri, mechi ilikuwa nzuri sana, michezo na watu wameenjoy. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ijayo mwaka wote, kipindi wote, kama mwezi huu mwezi ujao, nafikiri tutabadilika, timu zote mbili zitakuwa mpira mzuri zaidi ya leo.
Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunakumbushia, lakini pili ulikuwa mzuri kwa sababu tumeweza kucheza na kutoka salama wote. Cha kufurahisha ni ile kutoka salama, lakini matokeo mabaya kwetu. Tumejitahidi, lakini haikuwa bahati yetu leo kwa sababu nafikiri uliona mchezo na tumekosa nafasi nyingi za wazi.
Lakini kipindi cha kwanza kinakaribia kumalizika pale, mlikuwa mna spidi sana, mnawashambulia Simba na hata mwishoni, lakini kwa nini hamkuwa na umakini wa kuweza kumaliza shughuli?
Utulivu, tulikosa utulivu na tulikuwa na papara nyingi, ndio kilichosababishia sisi tusipate kusawazisha magoli. Ingawa tulicheza vizuri, kila time tulikuwa tunahisi tutarudisha sasa hivi, sasa hivi, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuweka ule utulivu tukifika eneo la tatu la uwanja.
Malaki wa Mvulya, Abdi Kasim Abi kwa gula la kushoto, jaribu kuichonga ile kona sasa. Mashabiki wanasubiri kwa hamu na gamu itakuwaje. Abdi Kasim Abi chonga kona hatari katika lango timu ya Simba na penya penya hapa kwa shida. Anakimbia sasa Bakari Mtiro anakwenda nje. Anakuwa kurusha kuelekeza lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Anakwenda kurusha Bakari Mtiro. Winga kushoto zamani huyu sasa wananchi angamwambia upande wa kushoto kuna watu wazito ambao wanacheza mbele, wao wanapaswa kucheza katika nafasi ya ulinzi, akawa anawasaidia sana katika mfumo ambao ulikuwa unahitaji ma wingback. Bakari Mtiro ni mmoja wachezaji ambao alikuwa na spidi kubwa sana. Anaweka mpira chini sasa Victor Bundala. Sikiza hiyo msikilizaji. Victor Bundala. Sio mbali sana hapa na miguvu kweli kweli. Victor Bundala jaza hatari katika lango na cheza kichwa na kwenda nje kule. Mustafa.